Wananchi hao Mheshimiwa Rais ni watulivu sana, wamevumilia kwa miaka mingi, hawajafanya fujo, wanasubiri serikali wahudumie. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie tunakwenda kulifanyia kazi hili, na Mheshimiwa Rais, ninaomba radhi sana kwa kuwa lilichelewa kuamuliwa, lakini chini ya uongozi wako wa awamu ya 5 tunakwenda kulimaliza. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Haya, waziri wa maji Profesa, simama hapo. Nimekuja na mawaziri wote, ninyi subirieni tu. Nataka tujibiane hapa hapa. Taja jina lako.
Nyamongo oye! Bado Nyamongo oye! Mheshimiwa Rais, serikali inajua hapa tuna changamoto kubwa ya maji. Kwanza kwa kuanzia, kuna huu mradi ambao umefanyika ambao umeharimu takriban shilingi milioni 700. Huu tutaleta wataalamu wafanye uchunguzi kwa kina, halafu tujue tatizo liko wapi. Kama kumetokea ubadhirifu wowote, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Lakini Mheshimiwa Rais, kutatua tatizo la maji hapa, tuna mradi mwingine mkubwa ambao utaanzia Shirati. Mradi huo utaweza kuja kuleta maji Tarime, utaleta maji mpaka hapa tulipo. Sio hivyo tu, serikali na mpango mwingine mkubwa wa kuleta maji kutoka Ziwa Victoria ambayo itaweza kuleta maji Tarime na mpaka hapa. Tuna na mradi mwingine mdogo ambao wa hatua za haraka haraka ambao tunataka kujenga vijiji visima 21 Tarime. Baadhi ya visima tutakuja kuchimba hapa ili tuhakikishe kwamba tumetatua tatizo la maji katika mji huu. Mheshimiwa Rais, naomba wananchi watuamini, naomba wananchi watuelewe kwamba sasa tatizo la maji tutalimaliza. Asante.
Waziri subiri. Mhandisi wa maji wa mkoa yupo? Mhandisi wa maji wa mkoa yupo? Mkuu wa mkoa, mhandisi wako wa maji yuko wapi? Haya, aje hapa. Nataka aje aeleze huu mradi. Hizi 700 zimepotelea wapi? Wananchi wanataka kupata ukweli. Mhandisi wa maji yuko wapi? Wewe ndio mhandisi wa maji? Mkuu wa mkoa. Basi simama hapo wewe ujibu hayo ya maji. Si umemficha mtaalamu wako? Nilikwambia wewe unakuja na wataalamu wako wajibu hoja. Yuko wapi?
Wapo Mheshimiwa.
Basi simama ujibu wewe. Kama ni kuzomewa wakuzomee wewe. Jitaje jina na nani. Mhandisi wa maji ameshakuja wa mkoa? Amejificha. Haya, jibu wewe mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba hapa Nyamongo tuna tatizo la maji kuanzia Kiwanja mpaka Nyamwaga juu huko. Mimi naitwa Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kwamba tangu nimefika hapa nimefanyia tathmini miradi ya maji kwa wilaya ya Tarime kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na matatizo ya utekelezaji mbaya wa maji, wa miradi ya maji. Nilichofanya ni kwamba nilimwomba Mheshimiwa Kamwelwe, tulikuja mwezi wa pili, tulipitia maeneo mengi ya Tarime na baadaye amekuja Mheshimiwa Nyambarawa, naye tumepitia maeneo mengi ya Tarime. Matatizo Mheshimiwa yako hapa Kiwanja, Nyamongo mpaka Nyamwaga huko juu mpaka Tarime yenyewe, kote tuna matatizo ya maji. Iko miradi ambayo inatekelezwa Mheshimiwa Rais, kama kule Sirari tuna bahati ya kuwa na
Mimi nataka huu wa 700 huyu za hapa.
Mheshimiwa Rais.
Kama una majibu yake useme, kama huna majibu yake useme huna majibu.
Mheshimiwa Rais, majibu ya moja kwa moja kukupatia kwa uhakika, ninachojua ni kwamba mradi huu unafanyiwa uchunguzi kwa karibu na watu wa TAKUKURU wanao mradi huu.
Haya, mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa. Hebu njoo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya. Panda hapo ujibu kuhusu maji. Nataka maji ya milioni 700. Mpaka kieleweke.
Mheshimiwa Rais, Mimi ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Huu mradi ni mradi wa mgodi wa Acacia ambao wao wametujengea halmashauri ulianzia milioni 400 ukapanda mpaka milioni 700. Cha ajabu kweli hautoi maji. Na sisi kama halmashauri bado hatujaupokea kwa sababu hautoi maji. Kwa hiyo mradi bado wanao na mkandarasi ni wa kwao na usimamizi ni wa kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hilo ndio jibu ambalo huu mradi sisi bado hatujaupokea kama halmashauri, huko chini ya mgodi wa Acacia.
Kwa hiyo tatizo liko kwenye Acacia.
Ndiyo Mheshimiwa.
Na mkataba walipokuwa mmewekeana, mliwekeana mkataba wote na halmashauri?
Mkataba umewekeana wao, sisi kama halmashauri tulikuwa tunamtuma mtaalamu wetu kushirikiana na ile kampuni kuangalia wanachokifanya. Lakini baada ya kuona maji hayapatikani, walitumia umeme wa jua. Tukaambia huu mradi hatuupokei. Sasa wana utaratibu labda kuweka umeme huu wa kawaida wa maji ili uweze kufanya kazi. Lakini mpaka sasa hivi maji hayatoi, mabomba hayatoi maji, na sisi kama halmashauri tumeukataa.
Haya, nimekusikia. Waziri wa Ujenzi. Jamani, tusikilizane tu, tutafika tu. Waziri wa Ujenzi Kamwelwe, simama hapo. Elezea hii barabara mkakati yenu ikoje?
Nyamongo woye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kunipa nafasi hii. Ndugu zangu wana Nyamongo, jina langu naitwa Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Nimetoka kwenye Wizara ya Maji, sasa niko Wizara ya Barabara. Mheshimiwa Rais, barabara hii tumeshaanza kuijenga kwa kuanza kujenga daraja la mto Mara juu, lakini tumeshakamilisha usanifu wa kina. Baada ya kumaliza daraja, Mheshimiwa Rais, tunatangaza tenda. Barabara hii kutoka Tarime hadi Magu ina kilomita 87. Tutaanza kuijengwa kwa rami wakati wowote baada ya kukamilisha ujenzi wa daraja. Tarime oye!
Wanauliza hadi Magu, hadi Tarime. Haya, kutoka Serengeti hadi Tarime ni kilomita 86.7. Haya, endelea.
Nyamongo oye! Ni kutoka Tarime hadi Serengeti Mugumu. Nyamongo oye! Mheshimiwa Rais, umesema niseme lipi tena?
Uwanja ni wako, lolote unalotaka kusema.
Nyamongo oye! Nyamongo oye! Jamani, nishamaliza.
Haya, asante. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola. Jamani, tusikilizane au mmechoka kuwasikia tuondoke? Mnataka hapa hapa, si ndio?
Nyamongo oye! Wana Nyamongo amang'ana. Magufuli oye! Magufuli jembe si jembe. Mheshimiwa Rais, utakumbuka kama ulivyowaeleza wana Nyamongo kwamba ulikuja kuwaomba kura. Pamoja na mambo mengine uliowaambia wana Nyamongo ni kuhakikisha kwamba wewe kama mkuu wa nchi utahakikisha unadumisha amani, usalama na utulivu katika nchi hii. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, uliwahakikishia wananchi kwamba katika kipindi chako cha utawala viashiria vyote ambavyo vinahatarisha amani, usalama na utulivu kama vile dhuluma, kama vile unyanyasaji, kama vile kudhulumu mali za wanyonge, Mheshimiwa Rais ulisema katika serikali yako havitakuwa na nafasi. Mheshimiwa Rais, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni kuhakikisha kwamba napambana na viashiria vyote ambavyo sasa hivi unaviita cheche. Hakuna mahali popote nitakapoona kuna cheche inaashiria kuwasha moto nisifike, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kudhibiti cheche hiyo. Mheshimiwa Rais, Maeneo haya ya Nyamongo kuna uwekezaji mkubwa wa mgodi wa dhahabu. Mgodi huu Mheshimiwa Rais, kwa vyovyote vile una viashiria ambavyo vinaweza vikahatarisha amani, utulivu na usalama katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais, ni viashiria gani? Kiashiria kimojawapo kikubwa Mheshimiwa Rais ni pale ambapo mwekezaji anaweza akatumia utajiri alionao, misuli ya kiuchumi, kudhulumu mali ambazo umeahidi kuzilinda Mheshimiwa Rais, mali za wanyonge. Mheshimiwa Rais, kiashiria kingine ni pale ambapo tajiri mwekezaji anaweza akawatumia baadhi ya polisi ambao si waadilifu, wanaochafua jeshi la polisi, wakawa wanawakamata hovyo na kuwaweka ndani wananchi wanyonge hawa ambao uliahidi kuwatetea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, viashiria vingine ni vile ambavyo wananchi wanajichukulia sheria mkononi, na kujichukulia sheria mkononi zinahusu pande zote mbili. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Nyamongo baadhi yao, narudi kwenu wananchi wa Nyamongo, mmekuwa hamzingatii sheria, wakati mwingine mnajichukulia sheria mikononi, na ndiyo maana aidha wenzenu wanajeruhiwa ama wengine wanakufa kama ambavyo mbunge wenu ameeleza. Ninawataka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hakuna kujichukulia sheria mikononi. Kama kuna tatizo, tumeisha wawekea mkoa maalum wa kipolisi. Toeni taarifa mahali popote kwenye kituo cha polisi ambacho kiko karibu, ili hatua zichukuliwe. Serikali ya Magufuli haimtazami mtu usoni. Serikali ya Magufuli haiogopi mwekezaji. Serikali ya Magufuli inawatafuta mafisadi ambao wanatumia fedha kuwaonea wananchi. Mheshimiwa Rais, wananchi hapa wamezungumzia kuwepo kiashiria cha mali na fedha zao kutafunwa na baadhi ya viongozi wa kijiji. Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, uliwaahidi wa Tanzania kwamba wote wale ambao wamekuwa ni mchwa, wote wale ambao wamefanya nchi hii kuwa shamba la bibi, unawaanzishia mahakama maalum kwa ajili ya kushughulika na mafisadi. Mheshimiwa Rais, mkutano wako huu una dalili za kuwepo mafisadi ambao mimi ninawatafuta kama wateja. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wananchi hawa kupitia diwani wao wamesema mwenyekiti wa kijiji hiki anazo dalili zote za kutafuna fedha. Mheshimiwa Rais, mimi namwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tarime Rorya afungue jarada la uchunguzi, na huyo mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti wa kijiji? Yuko wapi? Nenda hapo wakuone vizuri hapo. Mheshimiwa mwenyekiti, hizi ni tuhuma.
Haya.
Kwa kuwa ni tuhuma, RPC utampa muda huyu leo hii afike kituoni atoe maelezo, alafu na mashahidi mkatoe ushahidi kule polisi. Mara nyingi kesi zinapofunguliwa hamwendi kutoa ushahidi, mnaanza kutazamana usoni, matokeo yake inaonekana sisi tunaonea. Kwa hiyo atakuja kituoni uchukue maelezo. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema kwamba hapa Nyamongo, Mheshimiwa Rais, ni mahali ambapo tumejitahidi sana kuweka amani na utulivu na usalama, na ndiyo maana sasa hivi wananchi wa Nyamongo wanafurahia matunda ya uchaguzi walioufanya wa kuchagua wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Na sisi tunaahidi kwamba yeyote atakayeanza tena kuleta chokochoko kuwachonganisha wananchi wa Nyamongo na wawekezaji, kwa kweli hao tutawakamata. Na vile vile polisi wale wachache ambao wanahusika kubambikiza watu kesi, tupeni taarifa na wenyewe tutashughulika nao. CCM oye!
Haya, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo.